Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza machache. Ni desturi kuitumia mitandao ya kijamii kufikisha taarifa kwa jamii husika, lakini kubadilishana mawazo kwa kile nachojua, kwa kile unachojua, lakini lengo zaidi ni kuleta furaha kwa watu waliokata tamaa, kuleta furaha kwa watu wajane, mayatima na kadhalika, kuwapa furaha ya safari upya ya maisha yao. Takribani tuna miaka 40 tokea tuanze kushambuliwa na virusi vinaoleta ukimwi kabla havijagundulika, ikagundulika na watu wakaanza kutumia dawa kwa mujibu wa imani fulani, na ikawa ni endelevu, na kila mtu ameonyesha jitihada zake kama Rais mstaafu Benjamin William Mkapa marehemu, Mungu amweke mahala panapostahiki kwa kile alichokifanya. Aliwahi kusema ukimwi ni janga la kitaifa, na akaunda chombo rasmi cha kupambana na janga hilo. Kwa hiyo kama ni janga la kitaifa, maana yake kila raia ndani ya taifa la Tanzania ana kila sababu ya msingi ya kuona anachukua hatua gani ili kuweza kukabiliana ipasavyo. Namna moja ni kujilinda yeye, lakini namna ya pili ni kumlinda mwenzake ili kupunguza maambukizi, watu waendelee kuishi kwa furaha ndani ya safari ya maisha yao. Kila mmoja alichukua hatua yake, lakini T.R.Msigwa alichukua njia nyingine kabisa, ni namna gani kuweza kutafuta suluhisho zuri na kuleta faraja kwa watu. Kila kukicha anapata mtazamo mpya kutokana na wale wanaotumia dawa hizo wakiwa na afya njema na wakiwa na kila kitu ndani ya safari ya maisha yao. Hili ni jambo linonitia moyo na linaleta furaha kubwa sana kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Afya yao inaimarika na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi kwenye safari ya maisha yao. Hili ndio jambo muhimu ambalo nataka kuzungumza leo. Ni utangulizi mchache huu ambao nimeuzungumza kuonesha kila mtu ana jitihada zake, lakini T.R.Msigwa kuto kugombana na watu, kuto kukwazana na watu kimtazamo, lakini njia pekee nzuri zaidi ni kuonesha ni namna gani mtu anaweza akawa ana mistari miwili baadaye akawa na mstari mmoja. Hili nimekuwa nikilifafanua sana kila kukicha, lakini inakuja changamoto ya pili. Kwangu mimi si changamoto, lakini kwa baadhi ya watu ni changamoto. Muda si mrefu, sitamki ni lini, nitaonesha kwa kuchukua damu ya mtu ambaye ameathirika au ameambukizwa kwa lugha nyingine, au anaishi na VVU kwa jina lilozoeleka. Tutaweka kwenye kipimo ambacho ndani ya boksi lake lina kila kitu chake, lakini kila kitu kiko tofauti tofauti. Kwa maana tarehe ya boksi iko tofauti, tarehe ya maji iko tofauti, tarehe ya vipimo iko tofauti. Kwa tutalifanya hilo. Tutaweka damu hapo, alafu tutachukua damu hiyo hiyo ya mtu huyo huyo, tutaweka kwenye kipimo ambacho kiko salama, kwa maana kila kitu chake, boksi yake, kila kitu chake kiko sawa. Halafu tutasubiri majibu, ni yapi yatatoka, ni majibu gani yatatoka kwa damu moja kwa aina tatu ya vipimo, vipimo ambayo namba yake iko tofauti kwa maana expiry date yake, na kipimo ambacho expiry date yake na maji na kila kitu kiko sawa, package yake iko sawa. Kwa tutajaribu kuona, alafu tuone nini majibu gani yatatoka. Kwa nini nafikiria kufanya hivi? Nafikiria kufanya hivi kusahihisha mawazo ya watu, lakini iko siku nitaeleza maji yakiwa peke yake yana kitu gani, kipimo kikiwa peke yake ina kitu gani, ikiwa pamoja ina kitu gani. Kwa Kwa hili litajaribu kuwasaidia watu kuondokana na uzito wa fikra na uelewa hafifu ili waweze kuona ukweli uko wapi. Lakini cha kushangaza ni jambo moja tu. Kwa nini mtu anaweza akatumia kitu ambacho tarehe zake ziko tofauti na hashtuki na hajali, kwa sababu anachokiona anaona ni kitu kawaida tu? Lakini linajengeka swali lingine, kwa nini huyu akipima anakuwa negative katika kipimo hicho, tarehe zake ziko tofauti? Kwa nini huyu akipima anakuwa negative kwa kipimo hicho tofauti? Yaani anakuwa positive, huyu anakuwa negative, na kipimo ni hicho hicho, maji siku yake, tarehe siku yake, na kingine siku yake. Kwa nitachokifanya ni kufafanua kwa kina, lakini swali la kujiuliza, kwa nini boksi moja liwe lina majibu tofauti? Kwa nini boksi moja liwe lina majibu yao, liwe lina expire date yake tofauti, au muda wa kutengenezwa na kuharibika tofauti? Ni swali unatakiwa ujiulize, kwa sababu wewe ndio mgonjwa na wewe ndio unayepimwa na wewe ndio unatakiwa kuchukua hatua stahiki kutokana na changamoto inayokukabili katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo muda si mrefu, Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema na kupata senti hizo, tutafanya jambo hilo. Lengo ni kusahihisha mawazo ya baadhi ya watu ili waweze kuona uhalisia, ukweli ukoje katika changamoto zinazowakabili watu kwenye safari yao ya maisha. Hii ni nukta ya pili. Baada ya utangulizi, hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, ninachokiona ni mafanikio makubwa tunayoyapata kila baada ya kupima. Baadhi ya watu tunapima, wanakuja na vipimo vyao, wanapima huku walipo, wananitumia klipu zile, natizama. Lakini unamuuliza mtu, bwana, kabla ya kula dawa hii hali yako ilikuwaje? Anakuambia, bwana, mimi nilikuwa natumia dawa fulani kwa jina maarufu tumeziita karanga, lakini alikuwa na changamoto nyingi sana katika safari ya maisha yake, changamoto nyingi sana. Lakini baada ya kutumia 4A9 kwa muda wa wiki moja, changamoto zote zile zimepata jawabu, zimeondokana na shida hiyo katika safari yake ya maisha kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mtu anafarijika, anaomba dua, anafurahi kuona anatoka kwenye changamoto anakwenda kwenye tija, na kwa muda mfupi sana. Hii maana yake nini? Ni kuonesha kuwa tumeweza kutumia mali asili yetu ndani ya taifa letu kuondoa changamoto zinazotukabili sisi ambao ni raia wa taifa hili na afya zetu kuimarika zaidi. Tafsiri yake ni nini? Tunaanza sasa kujitambua, lakini tuna changamoto kubwa sana ya baadhi ya wenzetu. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, unaweza ukawa ni mkaburu hata kama ni Mtanzania, lakini mawazo yako ni ya kikaburu kama ya South Africa au South Africa, wewe ni kaburu tu, kwa sababu mawazo ya kaburu wa South Africa ni mawazo ya kaburu ya Mtanzania ambayo yuko huko ndani ya taifa la Tanzania. Yeye ni daraja la kutumika na mabeberu kuwanyonya wenzake, kuwakandamiza wenzake kwa faida yake na wanaye watatu wanne tu. Sasa mtu mwenye mawazo haya ni kaburu total, ni mtu mwenye tabia ya hovyo, lakini ni Mtanzania, bado ni Mtanzania, lakini mtazamo wake, fikra yake haina tofauti kabisa na mtazamo wa kikaburu au kaburu katika bara la Afrika. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo linaigharimu Afrika, sio Tanzania peke yake. Ukitizama Rwanda, ukitizama Burundi, ukitizama Kongo, ukitizama Malawi, ukitizama kila kona ndani ya Afrika, kuna watu wana mawazo sahihi ndani ya taifa lao, lakini kuna watu wana mawazo ya nje ya taifa lao, lakini kwa faida yao tu. Na mbaya zaidi, huwa wanaamini wanaelewa zaidi, wamesoma zaidi kuliko wengine wote, ambao ni makosa sana. Kutafakari we unajua kuliko mtu mwingine ni kosa zaidi.
Ni kosa sana, kwa sababu tuchukulie hata mfano wa madaktari tu. Kuna daktari yeye kabobea swala la macho, kasomea macho hadi kawa profesa kwa sababu ya macho tu. Lakini kuna mtu kasomea mapafu, kuna mtu kasomea moyo tu, kasomea moyo hadi kawa profesa kwa sababu ya moyo tu. Kuna mtu kasomea mifupa, yeye ni mtaalamu wa mifupa tu. Kuna mtu kasomea kitovu. Sasa ni ngumu zaidi kumuona aliosomea moyo ni mjinga, ila wewe uliosomea mapafu una akili zaidi. Naamini ndio maana mataifa mengi ya Afrika yameshindwa kuwa na suluhisho, kwa sababu wanategemea watoto wa wenzao au wakufunzi wao waje na suluhisho. Kwa hiyo unakuta baadhi ya wanaotazama au wanaoongoza mtazamo wao sio rafiki. Na usifikiri ni kazi rahisi, ni kazi ngumu na ni kazi mbaya sana, kwa sababu wale makaburu bado wanaamini wana nguvu ya kuitawala Afrika kiakili. Ni tofauti walivyokuwa wanaitawala Afrika zamani. Zamani walikuwa wanaitawala Afrika kwa picha nyingine. Sasa hivi wanaitawala Afrika kwa picha nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye unaonekana unakwenda nje na mifumo yao, nje na mitazamo yao, ni lazima wawatumie ndugu zako waliokuwa ndani ya bara lako kukushambulia na kukupiga vita, ili hatimaye uweze kushindwa kufikia katika lengo unalokusudia, kwa sababu wenyewe makaburu wanapenda kuendelea kuwanyonya wa Afrika ndani ya mataifa yao na wasiweze kuwa na mtazamo chanya. Waendelee kuamini kila kitu bora kinatoka kwao na kila kitu ununue kwao, na wewe uendelee kuamini wao ndio wana suluhisho tosha sana. Huu ni mtazamo wa baadhi ya Waafrika waliokuwa ndani ya Tanzania, waliokuwa ndani ya Kenya na nchi zingine za Afrika. Wana mtazamo huo. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kupambana na watu wa namna hii. Mbaya zaidi, makaburu wengi wana mamlaka makubwa. Wanatumia mamlaka yao kuwaendelea kuwafinya Waafrika wenzao ndani ya mataifa yao kwa faida ya watoto wa nje ya bara la Afrika. Hili ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi tunaokuja na suluhisho tupo sehemu hatari zaidi, kwa sababu tunapigwa vita na ndugu zetu waliokuwa ndani ya karibu yetu kwa faida ya watoto wa nje waliokuwa nje ya bara la Afrika. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linatukabili kwenye safari ya maisha yetu. Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu na dua tunazoombewa na wanyonge. Leo kaja mtu mmoja, mtu mzima, kaja kunitembelea, kaja akasema nataka nipime mbele yako. Kipimo chake muda si mrefu kitakwenda YouTube. Hebu tizama kipimo hicho. Mzee anakwambia ni ile saikolojia tu, naamini ni mgonjwa, lakini nikitizama mwili wangu na nguvu nilokuwa nayo, ninakushukuru sana kuwa afya yangu, uzima wangu umerudi. Huyu ni binadamu, ana Mungu, hata kama kwa imani yake ataomba kwa imani yake kuniombea na Mungu anilinde, ili afya za wanyonge ziendelee kuimarika na waendelee kupata taafifu ya kero ya miaka nenda rudi. Hawa nao wana Mungu na wanamuomba Mungu. Watu 10, kila mtu akiamka anasema Mungu akubariki, Mungu akukinge, Mungu anapokea haya maombi yao. Ndiyo maana changamoto zinazotukabili ni rahisi sana kuzipatia jawabu kwa msaada ya watu ambao wanainua mikono yao juu kwa mujibu wa imani zao kuendelea kutuombea ili afya zetu ziimarike, tuendelee kuwa na uelewa mpana wa kuweza kuondoa changamoto zinazowakabili ndugu zetu. Sio kila ukweli unasemwa, lakini kusema ukweli ni njia nzuri zaidi kwenye safari ya maisha.
Nchi za Afrika sio kila ukweli unasemwa, lakini kuwa huru ni kuzungumza ukweli unaouamini na unauona, utakuweka huru zaidi. Kuishi bila mistari miwili imewezekana. Na kama wewe ni mtaalamu fulani au mwanachuoni fulani au profesa fulani umeshindwa hilo, ni ule mfano niliotoa, mtu anasomea swala la jicho, mtu anasomea moyo, mtu anasomea mifupa na kadhalika. Watu wote hawawezi kujua yote, lazima ulikubali hilo. Na hichi ni kipindi sasa cha watu kupumua baada ya kupata taafifu ya afya yao, baada ya kusikiliza kwa makini mwongozo wa T.R.Msigwa ili kuweza kuondokana na mistari miwili kubakia na mstari mmoja. Unapobaki na mstari mmoja, huwezi kuleta lugha nyingine kusema haitotosha tu kuwa na mstari mmoja, haitotosha tu. Huwezi kubakia na lugha hiyo kwa sababu aliyokwenda kukagua afya yake alipima kwenye kipimo fulani. Anapotaka kwenda tena kukagua afya yake atakwenda kwenye kipimo alichopima kwanza. Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndio unapotokea. Litakuja swali rahisi sana. Kwa nini kipimo hichi umekiamini kwanza? Kwa nini kipimo hichi unakikataa mwisho? Kwanza, wakati mtu akiwa negative unaambia wewe uko salama, akiwa positive unaambia anza dawa. Leo sasa kaenda alipoenda, kakutana na T.R.Msigwa, kamsaidia mawazo, katumia 4A9 ambayo tayari 4A9 ni dawa salama kwa mujibu wa taratibu za taifa letu, imeshasajiliwa dawa hii. Na haya ni taarifa inayotokana na mtazamo unaoonekana baada ya mtu kutumia 4A9. Mtu katumia 4A9, uchovu umeondoka, ganzi imeondoka, kichwa kilikuwa kinamuuma kimeondoka, mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio yanakwenda vizuri. Unamziwiaje mtu wa namna hii kusema ukweli anaouona kwa sababu tu ulimpa dawa zako kwa muda mrefu, miaka mingi, hakupata tija yoyote? Kwa nini unamnyima uhuru mtu wa namna hiyo? Kwa sababu ya tumbo lako, kwa sababu ya mawazo yako ya kikaburu. Kwa nini usiwe huru zaidi? Katiba ya South Africa ndio katiba mfano katika bara la Afrika. Iko huru mgonjwa kutumia dawa anayoitaka kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo. Lakini nchi nyingi za Afrika sio hivyo tu. Mtu anaweza kakaa na mke wake akaamua jambo, kwa sababu ana mamlaka, atalipeleka jambo lile kutokana na maamuzi ya mke wake au mtazamo wake. Hili ndio tatizo la nchi zingine za Afrika. Lakini South Africa kutokana na katiba yake ilivyo na mtazamo wake, hali iko nzuri sana. Mimi napata simu nyingi sana kutoka South Africa kutokana na raia wa South Africa wanavyotamani kutumia dawa ya 4A9 na wanaomba namna gani dawa ya 4A9 ifike kwao. Lakini kwa mujibu wa sheria nchi yao ni lazima kuwe na mawasiliano kabisa ya anayetengeneza dawa na wao ili waweze kujua faida na madhara ya dawa hiyo. Unaweza usielewe kwa sababu nimezungumza mambo mengi sana, lakini nukta zangu zilikuwa ni tatu tu. Nukta ya kwanza ulikuwa ni utangulizi, lakini nukta ya pili ni kueleza kwa nini huyu kipimo hichi anasoma positive, kwa nini huyu kipimo hichi anasoma negative, wakati tarehe zake hazifanani. Muda si mrefu nitalichambua hilo, lakini nukta ya pili ni kuonesha namna gani wenye mawazo chanya wanapata changamoto nyingi kwa sababu ya wanavyodhani watu wanagusi maslahi yao kwa faida zao binafsi na familia zao chache. Na hili haliko katika nchi moja katika hizi nchi za Afrika, liko katika nchi nyingi. Mtu anaamini yeye ndiyo msomi kuliko mwingine, yeye ndio anaelewa kuliko mwingine, na yeye ndio ana haki ya kuamua kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo anamuamulia mtu mwingine kwa mujibu wa mtazamo wake. Lakini kubwa zaidi ambalo niliko ndani ya mazungumzo yangu ya leo ni kuleta furaha na tija kwa watu ambao walikata tamaa. Walikata tamaa.
Juzi siku ya Ijumaa mosi, siku moja nyuma, mbili nyuma, alinipigia simu dada mmoja akamaliza chuo kikuu. Alishindwa kudhibiti hisia zake, alijiziwia kwa muda mrefu sana. Akashindwa kudhibiti hisia zake, hatimaye akakutana na mtu ambaye taarifa zinazagaa kuwa mtu yule ni positive. Amechanganyikiwa, analia kwa kuwa yeye ndio tegemezi ndani ya familia. Ukosefu wa umakini wake umemfanya apoteze dira ya maisha yake. Lakini mtu wa kwanza kumkimbilia pasipo mtu yoyote yule alikuwa ni T.R.Msigwa. Alinipigia simu huku akilia, ninamsaidiaje kuondokana na changamoto alizokuwa nazo, kwa sababu alishindwa kudhibiti hisia zake, hatimaye akaingia katika mahusiano pasipo kujua mtu yule changamoto yake ikoje. Tafsiri yake nini? Mtu wa namna hii anaweza akajiua. Mtu wa namna hii anaweza akafanya kitu cha ajabu, anaweza akakata tamaa kabisa, kwa sababu yeye ndio msaada kwa familia, kasoma katika mazingira magumu. Leo vipi anaingia kwenye changamoto hiyo? Kwa sababu ya kushindwa kudhibiti hisia zake. Kunatakiwa kuwa kuna jitihada za makusudi. Ni namna gani unamuondoa mtu huyu kwenye kukata tamaa ya maisha, furaha na namna ya kuolewa inarudi kama zamani. Kama leo nimetembelewa na dada ambaye alipokwenda kupima yeye na mwenza wake akagundulika yeye ni positive. Ameumia, ndoa imekufa, lakini mbaya zaidi yule mwenzake hampi ushirikiano wowote na anamkimbia na yuko na mtu mwingine. Dada huyu ana maumivu kiasi gani? Kwanza ndoa alikuwa anaitarajia imepotea, lakini ananyanyasika kutokana na kuwa na hali ile kwa sababu tu ni mistari miwili imemfanya awe hivyo. Ni kwa sababu tu baadhi ya watu kutokana na mamlaka zao na nafasi zao, wao wanaona ni bora waendelee kula vizuri na watoto zao wachache, walala hoi wengi, wenye changamoto nyingi, wanaishi katika mazingira magumu. Mtu paka apate hela ya kula auze mchicha, atembee barabarani auze mchicha, atembee barabarani auze karanga, auze muhogo, ndio aweze kupata pesa ya kuweza kutumia katika safari yake ya maisha. Hili ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini tumeleta tija ya kutosha, tumeleta furaha ya kutosha, na imani yangu pasipo shaka yoyote ile, hawa wanaonizunguruka ambao ni wa hali ya chini, hawana namna yoyote, dua zao zitatulinda, dua zao zitatufanya tuendelee na tutimize ndoto yetu ya kuwafanya wanyonge waweze kuwa na furaha, hata kama mabepari jambo hilo linawakera sana kwa faida zao na watoto zao, lakini kubwa zaidi wanyonge waishi vizuri na hatimaye kila kitu kiwe vizuri katika safari ya maisha yao. Nimalize maneno yangu haya machache kwa siku ya leo, kwa dakika chache hizi ambazo nimeweza kuzungumza. Kwanza naendelea katika safari yangu ya maisha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kutokana na kuendelea kupata maarifa tofauti tofauti, lakini kupata afya njema kila kukicha na kupata taarifa chanya kila kukicha kutokana na kusaidia watu waliokata tamaa. Sina cha kusema, ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili atukinge na madhalim, ili tuweze kuhakikisha tunaleta furaha kwa ndugu zetu ambao wamekosa furaha. Ndani ya siku mbili nitaondoa au nitajibu utata huu ambao unawavuruga watu wengi ambao hawataki kuwa makini kwa kile wanachofanya, kisa tu hospitali wamenipima. Hapana. Ukiambiwa changanya na zako. Haya ni maneno aliyosema Comrade na yana maana sana kwenye safari yetu ya maisha. Kikubwa niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena, lakini niendelee kuwapongeza wote wanaoniombea dua. Tuko pamoja, tutafurahi pamoja muda si mrefu. Wanaonifuata wanafurahi, furaha yao imerudi, tabasamu yao imerudi kwa sababu ya mchango wa T.R.Msigwa ndani ya maisha yao. Mungu ibariki.